Sasa tunaposema kanisa limejengwa juu ya mwamba, tunamaanisha nini? Moja, tunamaanisha kanisa lina msingi wake. Haleluya. Kanisa lina msingi wake. Na ninaomba nisikilize kwa makini. Kanisa lina msingi wake. Yesu ndiye msingi wa kanisa. Tukae kama Wakristo tukijua na kutambua kwamba Yesu ndiye msingi wa kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 11, Paulo anasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu ndiye msingi wa kanisa. Na kama Yesu ndiye msingi wa kanisa, makanisa yote yanatakiwa yatambue Yesu ndiyo msingi wa kanisa. Sio Petro, sio sisi. Na hapa kuna shida. Leo watu wamepewa mamlaka ya kuwa kama Petro, kama kanisa, wanajifanya wao ndio misingi ya kanisa. Sio misingi. Yesu ndio msingi. Hakuna msingi mwingine uliojengwa isipokuwa ni Yesu. Manake unapotaka kumwondoa Yesu kwenye msingi, unataka kulibomoa kanisa la Yesu. Mimi, wewe, msingi wetu ni Kristo Yesu. Hatukujengwa mahali pengine, Paulo anasema, isipokuwa tumejengwa kwake, yani Yesu Kristo. Hakuna baba yako aliyekuja kukufilia. Hakuna mama yako aliyekuja kukufilia. Na hakuna shangazi yako aliyekuja kukufilia. Na hakuna baba atakayemfilia mwanae. Na hakuna mwana atakayemfilia baba yake wala mama yake. Ila Yesu kama msingi alifanya. Leo tuna watu wanadharau mpaka kazi ya Yesu. Ila wamesahau neno alisema yeye ndiyo msingi. Siku zinakuja wengine hawatatambua kazi ya Yesu, watajiita wao ndio mayesu. Tunayejua kweli tutabaki kwenye kweli. Na ikiwa utaijua kweli utakuwa tofauti na Mfarisayo. Haleluya. Na ukiwa utaijua kweli utakuwa tofauti na mtoza ushuru. Na ikiwa utaijua kweli utakuwa tofauti na Msadukayo. Maana Petro alipofunuliwa kweli alikaa kwenye kweli. Ukijua kweli kwamba Kristo ndiye msingi, hautatoka. Utakaa siku zote ukimtumaini.